Baada ya hapo jana punde tu kumalizika kwa mtanange wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya AS Vita, ambao mtanange huo ulimalizika kwa klabu ya soka ya Simba kupata ushindi wa mnono kabisa wa mabao 4-1, mabao ambayo yamepeleka Simba kileleni kabisa mwa kundi A na kuifanya klabu hiyo kuwa ndio timu bora mpaka hivi sasa ambayo imegonga magoli, imefunga magoli mengi kweli kweli kuliko timu zingine zote katika kundi hilo, yani kundi A. Kwa hiyo timu hiyo imeweza kufuzu ama kuqualify kwenda moja kwa moja katika hatua ya robo finali, kwa sababu wao hakuna point walizofikisha, hakuna timu ambayo inaweza kaifikia mpaka hivi sasa. Pia Al Ahly wapinzani wao na wenyewe wameshafuzu, wao wakiwa katika nafasi ya pili. Kwa hiyo ikumbuke tu mshindi wa kwanza kundi A atacheza na mshindi wa pili wa kundi B, na mshindi wa pili wa kundi B, mshindi wa pili wa kundi A atacheza na mshindi wa kwanza wa kundi B. Kwa hiyo sasa, Simba anamsubiri kati ya Al Hilal au anamsubiri CR Belouizdad, huku Mamelodi Sundowns yeye atacheza na Al Ahly. Sasa unaambiwa hivi, baada ya mtanange huo tu kumalizika, mchezaji machachari wa klabu ya soka Simba Bernard Morrison aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa amepiga picha na kocha wa AS Vita Florent Ibenge, ambapo alikuwa ameandika maneno ambayo anasema hivi: I will forever grateful for this guy. Yani maisha yangu yote nitamshukuru huyu for introducing me in international football, yani kwa kunitambulisha mimi katika mpira wa kimataifa zaidi, kwa sababu mpaka hivi sasa yeye ndiyo aliyemfanya Bernard Morrison aendelee kung'aa, kwa sababu baada ya kucheza katika klabu ile ndipo ambapo akapata timu kubwa na Dar es Salaam Africa akamuona, then akarudi Tanzania. Alipokuja Tanzania ndio Simba napo akamuona, ambapo yeye anafurahia sana maisha ya soka. Kwa hiyo anasema anashukuru sana kwa kocha huyo kumtambulisha katika mpira wa kimataifa zaidi. Kumbuka wakati Bernard Morrison anacheza klabu ya soka AS Vita ilikuwa inaongozwa na huyo huyo Florent Ibenge. Kwa hiyo alimkuwa akimtumia sana vizuri kweli kweli, na ndio maana klabu yake ilikuwa akipata matokeo, alafu pia yeye mwenyewe akaweza kutambulika sana na nchi mbalimbali kutokana na aina ya kiwango ambacho alikuwa nacho. Kwa hiyo ikumbuke mchezaji huyo alikuwa ndio mwiba hatari sana kwa hapo jana, kwa sababu ukiangalia kocha Didier Gomes da Rosa amekuwa akimtumia Bernard Morrison kutafuta mabao huku akimwacha nje Larry Bwalya, na mara nyingi amekuwa akianza kumuingiza Larry Bwalya, mambo yanakuja kubadilika, anakuja tena mfumo unabadilika kabisa, kwa sababu anaingia kuwa mchezaji ambaye ni mtulivu na anafanya mpira waendelee kumiliki Simba na anatoa pasi za uhakika. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye mwiba ulikuwa hatari sana hapo jana, kwa sababu unaangalia goli la kwanza Luis Miquissone, assist kutoka kwa Bernard Morrison, na wamekuwa wakikosa magoli ya hapa na pale, kwa sababu Morrison walimtengenezea sana Chris Mushimba Muga, lakini mambo yalikuwa bado. Kwa hiyo Bernard Morrison anasema anamshukuru tu kocha Florent Ibenge kumtambulisha, kwa sababu kwanza kwa hivi sasa ana enjoy sana soka la Simba. Yeye alishaikumbuka, alishaifunguka kwa kudai kwamba Simba ndio chuo cha mpira, yani Simba ndio chuo cha mpira hapa Afrika Mashariki, kwa sababu ni timu ambayo inacheza kwa mafanikio, na haya yote hayaji hivi hivi. Timu ikumbukwe inaongozwa kiprofessional zaidi, yani inaongozwa na watu ambao wamejipanga kweli kweli, wamejizatiti kuisaidia klabu ili iweze kufikia malengo ya watu wengi wanavyotaka. Unaona timu inacheza huku watu wanajua kabisa hapa leo itashinda, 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 na kweli mambo yanakuwa hivyo hivyo. Na wakishaanzisha vita timu hapa da, kama kawaida hawachomoki. Makocha wako vizuri kweli kweli. Unaona kuna kocha mwingine aliletwa yule kwa ajili ya kutafsiri au wachezaji, kusoma wachezaji ambao wataenda kukutana nao na yeye waliopo hapo. Hiyo ni kumaanisha kwamba klabu ya soka Simba inaendeshwa kiprofessional zaidi, ndio maana Bernard Morrison ameishia na kutoa shukrani zake kwa namna hiyo. Thanks.